Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu msimu wa tatu simulizi yetu nzuri iitwayo Ndoa ya Kupangiwa. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya pili msimu wa tatu, tumeishia pale ambapo mjomba alikuwa amepokea ujumbe kutoka kwa mtaalamu Aziraji. Ulikuwa unamwambia kwamba mjomba Bwasha na vijana kadhaa mashuhuri wamekamatwa na viungo kadhaa vya ndani vya binadamu na wamesekwa selo kwa mahojiano. Ujumbe huu ulikuwa unatoka kwa Aziraji, ulimfanya Bwana Amiri ashtuke kweli kweli. Huyu Amiri alikuwa ni mume wake na Bi Azati, ambaye huyo alikuwa ni shangazi wa huyu wa kuitwa Aziraji, lakini pia alikuwa ni shangazi yake na kina Mustafa pia. Kwa hiyo tukapata kujua kwamba kumbe mjomba Amiri ambaye ni mume wa shangazi yao na kina Mustafa ndo huyu ambaye alikuwa yuko nyuma mipango yote ya kutaka kumteketeza Mustafa. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika sehemu hii ya tatu, tutapata kujua. Mtunzi ni Sumaya Mwendo, director ndio anayekusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX App. WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa tatu kujua nini kiliendelea. Twende pamoja. Bwana Amiri alihisi hasira mpaka kamechanganyikiwa. Ni kwamba aliona ujumbe vibaya ama? Alisoma tena kwa mara nyingine tena na kupata hasira kubwa ndani ya moyo wake. Huyu Aziraji amekuwa mzembe kila mara. Yaani kazi ndogo tu kama hiyo lazima amtaarifu yeye, eh? Kwa kweli dada yake hakuwa na maana kabisa kuzaa mtoto kama huyu. Kwani una maana gani kama huwezi kunyamazisha kesi ndogo kama hiyo Aziraji Badru? Kwa wakati huo mke wake aliwasilisha kiamsha kinywa mezani, hivyo alizima simu kisha akazima kabisa. Mpenzi, ni muda wako sasa kuweza kuenjoy your breakfast. Bi Azati alikuwa akionyesha mwili wake mzuri kwa madaa kabisa mbele ya mume wake. Bwana Amiri alikuwa amepoteza furaha yake kabisa. Yaani alijikuta akiwa hana raha, ila hakuonesha hilo mbele ya mke wake. Alipanga kumtumia Bwasha ili kuweza kumuondoa Saida na Bwana Rashid Badru. Kwa kuwa Aziraji asingeweza kubaliana naye, hivyo alilazimika kuweza kutumia njia yake mwenyewe na Bwasha angemsikiliza, akiamini kwamba hapo ingelikuwa ni mwepesi sana kuweza kumweza Mustafa na kuhamisha kabisa urithi wa familia Badru kwa Aziraji. Lakini Bwasha ndo tayari yupo matatizoni. Aziraji naye hawezi kabisa kufanya lolote lile, hana maana kabisa huyu. Alikumbuka miaka 30 nyuma alikuwa na dada yake mmoja hivi kipenzi. Dada yake alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuhudumia baa. Bwana Rashidi akiwa katika umri wa ujana alijitokeza katika baa hiyo kupata kinywaji. Siku hiyo alionekanika mwingi wa mawazo sana kwenye kichwa chake. Alijikuta akiwa anakunywa na kunywa tena. Ndipo yeye aliyekuwa akihesabu malipo katika baa hiyo akasikia vijana wenzake wakiwa wanaongea pembeni. Yeye ni Bwana Badru mkuu. Kwa sasa hivi yeye ndio mrithi wa familia ya Badru. Hana hata mtoto na bado hajaoa. Da, aisee, yani kuna watu wanazaliwa na bahati aisee. Maneno hayo yalikuwa yamepenya vyema kabisa kwenye ngome za masikio ya Bwana Amiri, ambaye pia kwa kipindi hicho alikuwa ni kijana pia. Alimsogelea Bwana Badru na kujaribu kuweza kujipendekeza kwake amhudumie kinywaji. Bwana mkubwa, naweza kukupa huduma? Amiri alimhoji Bwana Badru. Alimtizama kijana huyu mchangamfu na kuona huyu anaweza kumsaidia shida aliyonayo. Alionyesha kidole chake cha shahada kwa kupinda kisha akawa anamwomba asogee kwa ishara. Bwana Amiri alimwangalia namna jinsi alivyokuwa amelala chakari kabisa bila hata msaada, na alionekanika kama vile hayupo kwenye akili zake timamu. Bwana mkubwa, nipo kukupatia huduma yote. Bwana Rashidi alikunja ngumi yake akiwa amekaa hivyo hivyo, kisha akawa anaangalia kwa umakini sana kwa namna jinsi ambavyo alivyokuwa amelewa. Amiri aliamini kabisa kwamba hamna kitu kitakachotokea kwake. Bwana Rashidi akawa ameinua ngumi bila hata kutumia nguvu na kuishusha kwenye uso wa Amiri. Da, huyu mwanaume alilewa ama alikuwa anatania? Yaani amelewa na bado alikuwa anaweza kupiga ngumi nzito namna hiyo. Bwana mkubwa, unachofanya sio sawa, Amiri akalalamika. Ni kweli sio sawa. Kwa sauti ya ulevi alimwambia na kumwomba asogee tena. Bwana Amiri aliogopa kusogea. I say. Anaweza kusogea wakati anaogopa kupigwa ngumi nzito tena? Hapana. Asifanyi chochote kile kwa kuwa sasa hivi hujanikosea. Kwani mimi nimekukosea nini hapo mwanzo? Amiri akauliza. Uniulize hapo kama nataka huduma badala ya kuniambia kwamba kuna huduma hii na hii. Kama ni pombe tayari nimeshalewa. Bwana Rashidi alikunywa pombe kwa mara nyingine tena. Hapo Bwana Amiri alihisi kuchanganyikiwa, kumbe alikuwa anafaa kumuelezea moja kwa moja. Sawa. Kuna iwapo kama unataka kinywaji, chakula, warembo, kamari na chochote utakachotaka tu kwa starehe.
Bwana Amiri aliongea bila aibu akiwa ana mashaka na uso wa Bwana Badru usioeleweka iwapo amefurahishwa au la. Alichukua chupa na kunywa tena. Nahitaji kimojawapo baina ya vyote. Bwana Rashidi alimtizama Amiri ambaye alikuwa amekaa kimya, kisha akamsotea kidole nyuma yake. Bwana Amiri hakuelewa hicho kidole kilikuwa kimeelekezwa wapi mpaka pale alipokuwa amegeuka na kufuatisha kidole hicho. Aligundua kidole hicho kilikuwa kimeonyeshwa kumwelekea binti mmoja mrembo ambaye alikuwa akihudumia meza ya kamati katika eneo hilo. Alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye rangi nyeupe na uso wa mviringo. Alifunga nywele zake kidogo na chache na kuacha kifundo kikiwa kinaning'inia kama mkia wa farasi hivi. Binti huyo alikuwa amechonga uwanja wa kuvutia kabisa kwenye uso wake na mdomo wake ulikuwa umetoa tabasamu murua kabisa na kuziacha fizi zake nyeusi kuonekana. Alikuwa ni dada mdogo wa Bwana Amiri. Nazifa aliita jina hilo na kumgeukia Bwana Rashid ambaye alikuwa akimwangalia bado. Huyo afanye huduma ya hivyo. Alifoka kidogo kwani alikuwa ni dadake mdogo. Huna maana. Na baba yenu pia hana maana. Haikufaa kabisa kuwa na hadhi yoyote ile. Bwana Badru alilalamika na kutaka kuinuka aondoke zake. Bwana mkubwa, tafadhali usimkasirikie baba yetu, Amiri alimuomba. Oh, sawa. Iwapo kama utanisaidia kuweza kumleta huyo mrembo kwangu. Bwana Rashid alikunja midomo yake na kuketi kwa mara nyingine. Amiri alimwangalia na kupiga hesabu za haraka haraka, kisha akamtizama Bwana Badru na kumwambia, samahani bwana mkubwa, binti huyo hapatikani kwa huduma hiyo, lakini iwapo kama atapata kiasi chochote kile kidogo cha fedha, labda anaweza kuifanya. Amiri alijibu akiwa anatoa mashaka. Bwana Badru akamwangalia vyema mwanamke huyo na kukumbuka kitu kwenye kichwa chake. Mwanamke huyo alimvutia kuanzia alipokuwa ameingia ndani ya hiyo baa. Sawa, kiasi chochote kile kikubwa anihudumie tu kwa usiku, na iwapo kama kinifurahisha vyema, anaweza kuwa hata mwanamke wangu. Bwana Badru aliongea na kumwekea sura ya kumaanisha Amiri ambaye alikuwa amepata tamaa ya kuwa na pesa nyingi sana kwa wakati huo na kuishi maisha ya kifahari hapo baadaye, hata akamtumia dadake kuweza kujitajirisha. Nipe muda niongee naye, alimwambia Bwana Badru. Kidogo aligeuka na kuondoka, akasimama ghafla baada ya kusikia sauti nyuma yake ikiwa inamsemesha. Kumbuka hutaki kabisa kumlazimisha, nahitaji huduma nzuri, sitaki kabisa kuvutana. Bwana Badru alisema ukweli aliokuwa nao kwenye moyo wake, na hapo Amiri alitamani hata kufungua. Hilo limekwisha. Mimi na Zaifa tunatamani kuweza kujikwamua na maisha yetu ya kimaskini tunayoishi. Ataanzaje kukataa? Amiri akamsogelea Zaifa baada ya kuwaza kipi afanye. Alimshika mkono pale baada ya kubadilishana na mtu mwingine ambaye aliendelea kuchezesha kamari. Kaka, kuna nini? Alihoji kwa mashaka. Kiufupi ni kwamba alikuwa ni binti mzuri aliyekuwa anavutia kweli kweli. Wow, yani huwezi kabisa kuamini habari nilizonazo hapo kwenye kichwa changu. Nadhani kabisa katika mji huu hakuna asiyemfahamu Bwana Badru, tajiri wa Dar es Salaam. Zaifa ambaye alikuwa ni dada yake alimtulizia macho. Nafahamu kuhusu familia ile pale, ila simfahamu yeye. Ni sawa, angalia huko. Zaifa aliangalia na kumuona Bwana Rashid akiwa anaonekana kuwa mlevi, ila bado alikuwa anashushia pombe nyingine. Alikuwa ni kijana mtanashati na mwenye mvuto wa aina yake. Hakuna aliyekuwa amemuona kabla, alimsikia tu. Nitakufa kwa kumwangalia tu kaka. Binti huyo alilukaluka akiwa anapagaa kwa uzuri wake. We kabla hujafa yeye ameshakufa tayari. Sasa basi, hilo ni dili hapo. Siku zote umekataa madili kama haya, ila sidhani kabisa kama hilo dili ulikataa. Mwanamke huyo alihisi kuvurugika ubongo wake, na hapo akawa ametafakari kwa muda, kisha akawa amekubali kwamba atamsikiliza yeye. Waliweza kukaa pamoja na kupanga wafanye nini. Kisha akajiongea na kumwelekea Bwana Rashid ambaye alimpokea kwa macho makavu. Mwanamke huyu alionekanika mwenye aibu na uoga mbele yake, tofauti na wengine ambao hujipendekeza kwake, ila bado hakuacha kumsogeza karibu yake. Tuache kwenye kumbukumbu hiyo, turudi kwenye maisha sasa hivi hapa. Baba, mama, unatakiwa mjiandae kwa ajili ya graduation yangu wiki ijayo. Na graduate bye. Alishtuliwa na binti yake Hafsati akiwa yupo katika dimbwi la kumbukumbu. Sawa. Bwana Mili alimkubalia Hafsati kisha kama inuka pia na kuelekea kwenye shughuli zake, kwani hata mke wake pia alikuwa ameondoka pia. Kweli mtu mwenye tamaa ni mwenye tamaa tu. Katika mahusiano ya Bwana Rashid na mdogo wake wa kike alifaidika vitu vingi sana na kujikwamua kimaisha Kabisa akamiliki hadi biashara yake ndogo, lakini wakati wote huo Bwana Rashid Badru hakuwa akimfahamu yeye kama kaka wa Zaifa. Alijua kwamba ni watu ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja. Na hapo Bwana Rashid alijikuta akiwa amezama kwenye mahusiano hayo na hatimaye akapata mtoto bila ndoa. Isingelikuwa rahisi kwake kuweza kumwoa mwanamke aliyekuwa amemwokota mtaani kulingana na hadhi yake, hivyo aliahidi kumhudumia tu tena kwa siri. Mwisho wa siku Bwana Badru alioa na hakuchoka kumpa huduma mwanamke huyo na mtoto wake, na baada ya mwaka mmoja mke wake alipata mtoto pia. Kiufupi, Zaifa kitu alichokuwa amechukizwa ni suala la Bwana Rashid kuacha kumpa huduma ya tendo la ndoa, na alisema kwamba hawezi kabisa kumsaliti mke wake ili hali yeye amezalishwa na mtoto tayari. Hivyo akamlea kijana wake ambaye alikuwa ni Aziraji, akimwaminisha kwamba yeye alisalitiwa na Bwana Rashid baada ya kupata mtoto wa kwanza wa kiume ambaye ni Mustafa. Alikana ya kwamba Aziraji hawezi kabisa kutambulika kama kijana wake mkubwa. Iwapo kama atahitaji atambulike kama mtoto wake, basi Aziraji atabaki kuwa kijana wa pili aliyezaliwa nje ya ndoa, ila haifai kabisa kuweza kufahamika kama yeye ndio mkubwa. Kwa kuwa watoto hawa walikuwa wamezidiana mwaka mmoja, isingelikuwa shida kuweza kumpunguzia Aziraji miaka miwili na kuwa mdogo zaidi kwa Mustafa. Na hapo ikaonekanika Mustafa amemzidi Aziraji mwaka mmoja na akahesabika kama kaka mkubwa hadi hivi sasa. Alipokumbuka jambo hilo, alikamata simu yake na kuiwasha akiwa anaendesha gari. Alifikiria juu ya dada yake. Mwisho Aziraji alifaa kuwa mrithi wa mali za Badru. Aziraji, huu ni wakati sahihi, hatufai kabisa kufanya makosa. Shughulika na Bwasha mapema sana. Alimaliza kuandika huo ujumbe na Aziraji hakuchelewa kumjibu alichokuwa ametarajia. Mjomba, ni kipande kidogo cha keki. Kwa kweli tayari tumeshamaliza kazi hiyo, alijibu Aziraji, na lilikuwa limempa matumaini ya kuona hapa kidume anaye. Anafaa kabisa kupambana kuweza kumweka juu ili na yeye apate kupanda juu. Mustafa alichelewa sana kuamka siku hiyo. Aliweza kujinyosha huku na kule akiwa kitandani na kutupa miguu yake. Kwa kweli usiku huo alikuwa na usingizi mzuri. Ghafla akamkumbatia mtu. Ni siku kadhaa amefululiza akiwa analala mwenyewe tu, sasa alikuwa amelala na nani eti? Mustafa bana, sitaki kufanya tena. Sauti ya mahaba ambayo ilikuwa ikimtoka Saida asubuhi hiyo iliufanya moyo pamoja na mwili wake kuweza kusisimka. Alijikuta akiwa anapandwa na hisia kwa mara nyingine tena. Alifumbua macho yake na kumsogelea huyu mwanamke karibu yake na kumuona alivyokuwa amejikunja kimahaba kweli kweli. Aya, alionekanika mtamu. Kwa kweli alikuwa amempa furaha mara nyingi usiku wa kuamkia siku hiyo. Hivyo anasubiri lini kuweza kumalizana na Dr. Hilati arejee jumla tu kwa Saida wake. Alishindwa kujizuia kumbusu akiwa yupo kwenye ndoto yake nzuri sana. Saida akiwa amesinzia alihisi kama vile midomo yake ilikuwa inazongwa na nyama nyingine. Alikumbuka kuwa mwili wake ulikuwa umekuwa mwepesi kabla hajaamka. Ina maana kwamba huyu atakuwa ni nani labda kama sio Mustafa. Lo, itabidi nimgombanishe na Hailati. Saida hakufikiria mara mbili, aliweza kumng'ata mdomo wake na Mustafa alipiga kelele. Oh, wewe mwanamke, umening'ata? Mustafa alilalamika na kumfanya Saida inuke huku akiwa anajifanya. Jamani, nilikuwa nadhani mdudu alikuwa amenipandilia tu kwenye mdomo wangu. Oh no, kumbe nimekung'ata mpenzi. Pole. Saida alimshika shingoni na kuanza kumpuliza mdomo wake. Mustafa alibaki hoi kwa kuangalia namna jinsi alivyokuwa anamjali na hayo macho yake sato kabisa. Saida alisogeza ulimi wake kwenye shingo ya Mustafa na kumng'ata kibaba. Lo, Mustafa alihisi kama vile anafanywa kusudi, tayari alikuwa kamtoboa mdomo wake. Unataka tena? Mustafa alihisi hivyo na kumshika Saida akamweka usawa wake. Saida akaanza kupiga kelele. Mustafa, niachie, sina nia hiyo. Mustafa akamng'ang'ania kisha kama amemng'ata pia kwenye mdomo wake mzuri. Ai, hiyo inauma Mustafa, mimi ni mama wa watoto wako eti. Hata mimi ni baba yao pia. Mustafa alimkumbusha na kuanza kumtekenya Saida aliyekuwa akicheka na kujaribu kumkwepa. Mama, mimi njaa. Shaima alipiga kelele kwenye mlango wa iko chumba. Nyie mmelala tu bila hata kuamka. Shaima alilalamika huku Kim akimuona Shaima alivyokuwa anahangaika. Dasima, wewe ulisema kwamba tusiwaamshe. Kimu alihisi kulia kwani mama yao alikuwa ameanza kuwasahau lini yani na kumjali zaidi baba yao. Sikujua kama mama atatusahau hivi eti. Shaima alihisi kama vile anuni labda hivi. Ni kweli yote yani makosa ya baba. Kimu alimwona baba yake yupo nyuma zaidi kwa upendo. Hata aliwaibia mama yao kimya kimya eti.
Wazee wawili walisikia maneno ya watoto wao na Saida akaona aibu kutoka chumbani akiwa yupo kwenye hali ya kung'atwa, maana alikuwa anahisi watoto wake watamuuliza kaumia vipi. Ilibidi kwanza aingie bafuni kuoga. Na Mustafa hakusita kuingia huko huko. Baada ya kuoga alijiandaa vyema na kwa pamoja walikuwa wamevaa barakoa. Saida hakupenda kabisa yani Mustafa kuvaa barakoa, alitamani Dr. Ilati aone namna jinsi alivyokuwa amefurahia pamoja naye. Walifungua mlango na kukutana na sura za watoto wawili wakiwa wamekasirika. Mustafa aliinama kando yao na kujaribu kuwabembeleza. Wapenzi wangu wazuri, mnaweza kutusamehe sisi wawili? Mustafa alimaanisha kujiombea yeye na Saida msamaha. Sio wewe ila mama yetu. Wewe tayari tumezoea fujo zako wewe. Shaima alijibu bila hata aibu. Mustafa alihisi kunigwa na koo. Kwa hiyo yeye hakuwa nafaa kabisa hapo au? Ni sawa, lakini mimi ni baba mwenye majukumu mengi sana. Nafaa kuweza kuwatunza nyewe pia. Unafaa kumtunza mwanao mpendwa Adili na sio sisi baba. Hatuna maana hata kidogo. Shaima alilalamika, na hapo Saida akainama karibu yao. Kweli alikuwa amewauzi watoto wake kwa ajili tu ya Mustafa. Alimsukuma kando kidogo na kuwakumbatia watoto wake kwa busu. Tena akawaachia na kuongea. Kwa hiyo hamtanisamee na mimi? Hata nikiwaandalia tukiamsha kinywa. Shaima alimlukia na kumkumbatia Saida. Nawezaje kukukasirikia juu yako wewe? Nakupenda sana mamangu. Lakini baba amekuwa akikaa na mwanamke anayetaka mimi nikuone kwamba wewe kama mama wa kambo. Saida alihisi maumivu ndani yake na kumtizama Mustafa. Ni kweli alikuwa mama wa kambo kwa Shaima, lakini alichukia sana kuambiwa neno hilo. Kwani yeye kwake Shaima alikuwa ni binti yake mpendwa. Mustafa alielewa maumivu ya Saida na haraka sana akawa amejibu. Hapana binti yangu. Hakuwahi kabisa kuwa mama wa kambo. Je, ni mama yako kweli? Mustafa alipata hasira na Dr. Ilati. Sawa, usiwahi kabisa kumsikiliza mtu yote zaidi ya mama yako, sawa? Mustafa alimpapasa nywele zake na Shaima alikubaliana naye. Hata hivyo hawa ndio wazazi wake wawili bila shaka. Mtu baki hafai kabisa kumwambia chochote kile, na yeye akaamini moja kwa moja. Sawa baba, ila na wewe pia itabidi urudi kwetu. Uachane kabisa na Adili pamoja na mama yake. Wale sio watu wazuri kabisa, hata Adili pia alimua Udiudi. Sitampenda kabisa. Amefanya Udiudi asirudi kamwe. Kim alikasirika juu ya huyo Adili mbaya. Kwa hilo Shaima aliangua kilio na Kim akaungana naye kwenye kulia. Dah, Mustafa na Saida walipagawa, walikuwa wanafaa kuwanyamazisha sasa. Wapenzi msilie, tayari nilishawapa mbinu ya kuweza kuongea na Hudiudi ikiwa mmemkumbuka. Ni kweli mama, lakini natamani kuweza kuona mabawa yake akiwa anapepea kwa furaha. Hudiudi alikuwa ni ndege mzuri sana mama. Wakiwa wanazungumza na kufikia maelewano, ghafla kishindo cha sauti kiliwafanya wawe kimya mara moja. Mustafa! Sauti ya ukali ikisikia kutokea nje. He, ni nani huyo ambaye alikuwa anamuita Mustafa kwa sauti kali namna hiyo? Mustafa, Saida pamoja na watoto wao kwa pamoja walisogea juu ya balcony na kuangalia chini. Lo, alikuwa Dr. Ilati. Haya, mwanamke wako huyo kaja kukufumania huko. Saida alimdhihaki Mustafa na kuwachukua wanaye akaanza kushuka nao chini taratibu kabisa. Mustafa, unasubutu vipi kulala na mwanamke ambaye tayari umeachana naye? Dr. Ilati akashindwa kukaa na uvimbe kwenye moyo wake. Kwa nini Mustafa alikuwa anamfuata Saida? Alijifanya kana kwamba alikuwa amepandwa na kichaa kwa mara nyingine tena. Saida alihisi kupaliwa. Lo, huyu mwanamke, hilo nalo la kugombania jamani. Mbona yeye alikuwa akiachwa kitandani na Mustafa na angeweza kumfuata yeye usiku na kumwacha tu mwenyewe kitandani? Na hakuwahi kabisa kwenda kupigana naye. Mustafa alibaki juu akiwa anamtizama tu na kugundua mbinu yake. Mwanamke huyo bila shaka hakuja kwa ajili yake. Ni wazi kabisa alikuwa amekuja kutafuta ugomvi na Saida apigane naye. Kwa mwanamke, Dr. akamfuata Saida ambaye alikuwa amewashikilia vyema watoto wake wawili mkononi na kuanza kumrushia vibao kadhaa hivi kwenye uso wake. Saida alihisi kurukwa na akili na bila kutulia akajikuta akiwa anauachia watoto wake ghafla na kupata mshtuko usiotarajiwa. Wewe! Saida alifoka akiwa anatoa barakoa yake usoni. Hapo Dr. Ilati alipata kuona jeraha dogo hivi kwenye mdomo wa Saida. Dr. Ilati hakuvunga, akamkamata Saida kwa nguvu na kuanza kumvuta nywele zake. Unasubutu kulala na mume wangu? Lo, Saida alihisi kupaga. Mume wake alikuwa mume wake pia hapo awali, lakini hakusita kabisa kulala naye. Mwachie mama yetu. Watoto wawili walipiga kelele na kutaka kusogelea ugomvi huo, lakini Asia aliwakamata ili wasije wakadhurika. Hata hivyo kaka mkubwa alikuwepo, bila shaka angeweza kusuluhisha ugomvi wa wake zake au mwenyewe na si watoto.
Mustafa hata hakutaka kusogea hapo, kwani alikuwa anataka aone mwafaka wanawake hao. Japo Dr. Ilati alikuwa katili na Saida alikuwa ni msafi wa nafsi, aliamini hawezi kabisa kukubali kushindwa kirahisi. Saida alijikuta hawezi kabisa kumvumilia mwanamke huyu, alimvuta nywele zake na kumpiga bila sababu. Unajikuta nani labda? Alivumilia maumivu ya kichwa chake akamsukuma Dr. Ilati mbali kabisa. Dr. Ilati alianguka kinyuma nyuma bila kutarajia. Alitanguliza mkono wake chini akajishika na kusababisha madhara kwenye mkono wake baada ya kuutengua. Unasubutu kuja kuniumiza? Aliinuka kwa hasira sana na Saida aliona kabisa kwamba amemtegua mkono wake mwanamke huyo, kwa hiyo ashindwe kabisa kumliza. Wakati Dr. Ilati akiwa anamfuata Saida kwa hasira, Saida alijaribu kuweza kumvuta kwa taswira ni wapi ambako ampatie. Dr. Ilati alikuja mzima mzima mfikie Saida ambaye alikwepa haraka sana na kugeuka huku akiwa anaangalia mgongo wa Dr. Ilati, kisha akamsukuma kwa nguvu. Dr. Ilati alitanguliza mkono wake chini tena kwa mara nyingine na kubaki akiwa amejilalia hapo hapo. Mustafa alihisi kucheka alivyokuwa yuko huko juu. Lo, kumbe Saida anajiweza hivyo eh. Anaja kuweza kuwa na wasiwasi kabisa, yupo kama kimwacha mwenyewe. Dr. Ilati aling'ata mdomo wake kwa meno yake ghafla na hakutarajia tayari mdomo wake ulikuwa umeanza kutoa damu nyingi sana. Alikuwa akitokwa na damu, ila hakuwa hatari kabisa kushindwa, ile anajiandaa kuweza kuinuka alihisi uzito mgongoni mwake. Tayari Saida alikuwa ameshamkalia juu bila yeye mwenyewe kujua. Da. Unapokuwa unaingia kwenye nyumba za watu, unaangalia utaratibu. Usije na kichwa bila miguu. Saida alimwambia Dr. Ilati akiwa amemkandamiza kichwa chake chini huku Mustafa akishuhudia. Ghafla Dr. Ilati alianza kucheka kwa dhiaka sana. Upo sahihi sana Saida Abduli. Nimekuja kwa kufuata utaratibu kabisa. Nimekuja na kichwa changu lakini bado sikusahau miguu yangu. Dr. Ilati alinyamaza na kuanza kulia tu muda huo. Saida, unaniumiza kwa sababu napambania ndoa yangu. Saida alihisi kupagawa. Mwanamke huyu alikuwa na maana gani? Alikuwa anapambania ndoa yake ipi? Saida Abduli, upo chini ya ulinzi. Sauti kutoka nyuma ya Saida ilimshtua sana. Alikuwa akifanya nini hadi kuwa chini ya ulinzi eti? Mustafa pia alishtuka. Saida akawekwa chini ya ulinzi na askari. Walikuwa ni askari wawili walikuwa wamewasili eneo hilo na wote wa kike. Na nyuma yao alikuwepo mwanasheria Lilian akiwa mwanasheria wa Dr. Ilati tangu mwanzo. Saida alipata mshtuko kwa hilo, Mustafa akateremka chini. Kwa kosa gani anawekwa chini ya ulinzi? Mustafa aligomba na askari wale hawakuonekanika kuwa na mzaha. Aliingia mwanaume mwingine akiwa amevaa sare za askari polisi, alionekanika kama mkuu wao. Saida aliinuka taratibu na kumwacha Dr. Ilati bila kupenda. Alikuwa amefanya kosa gani labda? Alifanya tu kujitetea na kumpiga mtu ambaye alikuwa amekuja kuleta fujo nyumbani kwake. Kwa kosa gani? Saida kahoji. Kamateni huyo. Mwanamke huyo anaonyesha jeuri kwa kiasi kikubwa sana. Amekamatwa hadharani akimpiga mwanamke mwenzie, lakini bado haoni kosa lake, si ndio? Askari yule wa kiume aliongea huku askari wa kike akiwa amemsogelea Saida. Mustafa alisimama mbele ya Saida haraka sana kumkingia kifua. Haiwezekani mfanye jambo kama hili. Mustafa aliwatolea macho. Mustafa, mimi ni mkeo. Lakini hukuonyesha hisia zako akinipiga. Lakini wewe umefanya nini sasa? Umefanya nini zaidi ya kuweza kumkingia tu kifua mtu asiye mke wako? Dr. Ilati aliweka sura yake ya huruma. Wewe, ina maana kwamba ufahamu chochote kile juu ya uhusiano wangu mimi na Saida eh? Mustafa alimfokea huyu mwanamke aliyekuwa anazidi maigizo. Inaonekana kabisa alikuwa ameamua kujiweka wazi kabisa sasa bila hata kuficha makucha yake. Mustafa, yeye ni kimada, tuna mimi ndo mke wako halali na tuna cheti kabisa cha ndoa. Dr. Ilati alilalamika. Saida alihisi kuripuka kwa hasira. Alikuwa nani? Alikuwa kimada. Bila shaka yeye ndo alikuwa ni mke halali wa Mustafa Badru. Hata talaka yake aliuma meno yake akijaribu kujizuia tu. Wewe ni mume wangu lakini unanifokea hadharani bila hata kujali Mustafa. Kwa nini unanitendea haya mimi? Dr. Ilati alizidisha kilio chake. Saida alishikwa na hasira zaidi. Alimsukuma Mustafa pembeni na kumvamia wewe mwanamke mnafiki. Wewe mwanamke ni mnafiki, mchawi, unasubutu vipi kujifanya? Eh? Ulininyakulia mume wangu na kuivamia nyumba yangu lakini bado unaweka eti unafiki kujifanya kwamba eti unaonekana kwamba ni mwenye hatia. Eh? Wewe ni mchawi wewe. Saida alimvamia Dr. Ilati lakini hakuweza kabisa kumfanya lolote, kwani polisi walimkamata na kuamua kumfunga pingu moja kwa moja. Mnafanya nini nyie? Yeye sio kimada wangu, yeye ni mke wangu. Mustafa aliwatolea polisi. Bwana Badru, kwa mujibu wa sheria mwanamke huyu kafanya unyanyasaji kwa mwanamke mwenzake. Hilo ni kosa na sitaki kujua kuhusu hayo mambo mengine yenu ya ndani. Sisi tumetimiza wajibu wetu kuweza kumsaidia binadamu ambaye alikuwa akidhulumiwa. Askari wa kiume aliongea na kuondoka zao. Hapana, hapana. Hajadhulumiwa mwanamke huyu, bila shaka amemtengenezea tu njama huyu.
Mustafa alitoa ukweli ambao ulikuwa moyoni mwake, kwani aliona kabisa kuwa Dr. Ilati aliamua kujidhalilisha, acha tu na yeye pia awe muwazi kiasi fulani. Mustafa Badru, wewe unachofanya sio sawa kabisa. Kosa langu mimi ni kuja kujua kama mume wangu alikuwa amelala salama. Tayari mimi ni mbaya wako tena. Dr. Ilati alitia huruma, na hapo mwanasheria Lilian alifunika kikoi chake na kumtoa pale taratibu. Mwacheni mama yetu. Mnampeleka wapi mama yetu? Watoto wadogo wawili walipiga kelele wakiwa hawaelewi kilichokuwa kinaendelea. Kwani mama yao alikuwa amefanya kosa gani labda? Wewe mamake na Adili ni mchawi. Unamkamatisha mama yetu na polisi. Wewe ni mchawi. Dr. Ilati alionyesha maumivu ya kinafiki mbele za watu. Mwanamke huyu ni mbaya sana. Kawafundisha watoto wa mume wangu mimi kunichukia tu bila sababu. Dr. Ilati alikuwa ni mbaya wa mwisho kwa kweli. Bwana Badru, mkeo amekuwa akilalamika mara kadhaa katika taasisi ya wanawake kwamba hapatiwi haki zake za msingi kwa sababu una kimada. Hivyo ni juu yako kuja kutoa taarifa stahiki ili kuweza kumaliza hili jambo. Mwanasheria Lilian aliongea moja kwa moja na kumwacha Mustafa kwenye mshangao. Hakujua kama Dr. Ilati alikuwa atafanya mambo kwa magumu kiasi hiki. Hakika alimchukulia poa sana. Saida aliangalia askari wale pamoja na Dr. Ilati akahisi kwamba kuna jambo. Mwanamke huyu alikuwa akitaka nini labda? Mbona akaonesha mambo hadharani na kuyafanya kuwa mabaya zaidi? Hapana, iwapo kama Mustafa akiingia kwenye mtego wake, mwanamke huyu anaweza kabisa kumfilisi. Saida alihisi nia mbaya Dr. Ilati. Hapana Mustafa, usije kabisa kwenye mtego kwa sababu yangu mimi. Bila shaka nitakuwa sawa. Saida aliamua kumkumbusha umakini. Mustafa alihisi kufa kwa maumivu ni nini? Saida alihisi nia gani ya Dr. Ilati? Baba, mama mpeleke wapi? Shaima alimhoji huku akiwa anamwaga machozi. Mama atarudi saa ngapi? Mimi nahisi njaa. Kima alilia kwa nguvu na Mustafa alihisi maumivu. Huyu mwanamke Dr. Ilati hakika alikuwa ni zaidi ya nyoka, hata hakuwahi kabisa kumfanyia kitu kibaya mtoto wake wa kiume Adil, lakini yeye amefanya awezalo kuweza kuwatenga watoto wake na mama yao. Hakika hafai kabisa katika jamii. Saida alipelekwa moja kwa moja kituo cha polisi na Mustafa hakuacha kumfuata nyuma. Aliwekwa sero moja kwa moja kwa makosa yake ya kuweza kumpiga mwenzake na ushahidi ulikuwa wazi kabisa mbele ya maskari. Huyu mwanamke alithubutu kumpiga mwanamke mwenzake kabisa. Inspekta kamehoji. Ndiyo, mimi ni mwanasheria wa Dr. Ilati. Alikuwa akitoa malalamiko kadhaa juu ya mume wake kumpuuza tena kumnyima haki zake za msingi, na hata alikuwa akimwacha ndani na kwenda kulala kwa mke wake wa zamani na tayari wameshatalakiana. Katika kwenda kujua juu ya mume wake ndo akawa ameishia kupigwa hivi. Mwanasheria Lilian alikuwa na ulimi mkali kiasi kwamba Mustafa alikuwa anatamani kumchuna ngozi akiwa yuko hai. Iwapo kuna mtu anafahamu vyema kuhusu ndoa ya wawili hao, bila shaka ni yeye. Wewe, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye tulioana kwa mkataba tu. Ndoa yetu haina mantiki yoyote ile, Mustafa aligomba. Lakini ulimuoa kwa ndoa ya kisheria kabisa na una cheti cha ndoa, Bwana Mustafa bado. Iwapo kama isingelikuwa cheti ambacho kilichoidhinishwa na serikali kuu, bila shaka mwanasheria kama mimi nisingeweza kusimama hapa kuweza kutetea upuuzi huu hapa wa mapenzi yasiyokuwa na maana. Nina kazi nyingi sana za kufanya. Mwanasheria Lilian alikuwa yuko vyema kwenye kuchambua maneno yake. Dr. Ilati alimwamini mwanamke huyu moja kwa moja na kuona kabisa kwamba alikuwa anastahili kuweza kumwamini. Bila shaka amekuwa na mipango thabiti kabisa bila kufeli kila mara. Mustafa hakuwa na cha kufanya, akijaribu kuweza kuuliza iwapo anaweza kupata dhamana juu ya mke wake, ikawa ni ngumu sana kuweza kupata kwa sababu Dr. Ilati alikuwa anataka apate maumivu kama alikuwa anapata yeye pia. Mustafa alitamani kumuua huyu mwanamke. Hata hivyo ni mke wake, hiyo ni sawa, ana zawadi yake bila hata shaka. Alimshika mkono na kuongea hapo hapo kituoni. Inspector samahani, siingilii kazi yako, lakini natumai kwamba hakuna kingine ambacho mke wangu anangoja hapa, naweza kumchukua tena kuondoka naye. Mustafa aliongea akiwa anawaangalia wawili hao waliojifanya kwamba wanatambua sheria vyema. Hiyo ni sawa, yeye ni mke wako, una maamuzi juu yake. Inspector aliyekuwa zamu alijibu bila kusita, na hapo Mustafa alimvuta mkono Dr. Ilati aliyekuwa ameinuka kwenye kiti bila hata kutarajia. Mustafa, natumai kwamba hutoniumiza kwa sababu nimemweka ndani mwanamke wako kipenzi. Dr. Ilati alijiwahi, kwani alitambua kabisa kuwa Mustafa ataniua tu iwapo kama wakifika huko nyumbani. Bwana Badru, Dr. Ilati atahitajika kituoni kuja kuendelea na kesi hapa. Siku akiwa anatolewa mwanamke wako, utalazimika kuwasiliana mwanamke huyo kama mkeo. Mwanasheria Lilian alimwambia moja kwa moja na Dr. Ilati alihisi usalama. Nisamehe mume wangu, Sikupanga kuweza kufanya haya, lakini sasa Dr. Ilati akasita kabla aongee tena. Nina wivu na yeye, Unampendelea sana ili hali kwamba yeye sio mke wako. Mustafa alimnyamazisha kwa heshima ya kituo cha polisi kwa ajili ya Saida. Hatimaye walifika katika gari na akamsukuma ndani ya gari haraka sana. Baada ya kumsukuma ndani ya gari, aliendesha gari taratibu kabisa kutoka kituoni, kana kwamba hakuwa na hasira sana na Dr. Ilati. Alikuwa akifanya tu juhudi za kuweza kutuliza moyo wake. Katika makazi ya Badru, Bishaima alihisi kuchanganyikiwa baada ya kupewa taarifa kwamba Saida alikuwa amewekwa sero. Hiyo aingia akilini. Eti Dr. Ilati mwanamke asiyekuwa na akili anathubutu vipi? Anathubutu vipi kumweka sero Saida kwa mambo yasiyokuwa na maana? Hakuweza kuzuia hasira yake na kutoka nje haraka sana. Aligongana na Salma ambaye alikuwa yuko na tumbo kubwa sana. Kwa kweli alikuwa akihesabu siku kadhaa tu ili ajifungue. Mama, unaelekea wapi ukiwa na hasira hivyo? Salma hakuweza kujizuia kuuliza. Acha tu, nitamuoa Dr. Ilati. Kwanza nahisi kabisa anataka kuweka familia kwenye gari chake. Bishaima alifoka na kuingia kwenye gari. Salma alishindwa kuzuia kicheko chake. Kwa nini ambacho kimetokea mpaka Dr. Ilati anafuatwa kwa hasira hivyo? Akiwa anajicheka tu, ghafla akawa amehisi kukamatwa mkono wake kwa nguvu. Alihisi maumivu na kujaribu kujituliza. Aziraji aliita kwa kugumia maumivu. Afadhali unajua ni kitu gani ambacho kinakupa furaha mpaka unaachia safu zote za meno yako 32 nje bila hata kujali? Aziraji alikuwa bado akiunyonga mkono wake. Niache Aziraji Badru. Salma alihisi kupiga kelele, lakini tumbo lake lilikuwa linalalamika kwa maumivu kidogo. Alikuwa na binti ndani ya tumbo lake. Na inasemekana mtoto wa kike alikuwa anauma sana. Hiyo ilimfanya baki tu akiwa mtulivu na kuzidi kusubiria mwisho wa uonevu aliokuwa anatendwa na Aziraji. Aziraji alimwachia baada tu ya kumuona yupo kimya. Hata hivyo haikuwa kawaida yake. Oh, ni siku gani ambayo utajifungua hilo litoto lako? Aziraji aliuliza kana kwamba hakuwa amehusika kabisa na mtoto huyo. Salima alihisi kama ni mkiwa zaidi, yani mpaka alikuwa amebakisha siku tatu tu ajifungue, lakini bado mwanaume huyu alimuona mtoto wake kama konokono tu asiyestahili kuwepo katika ulimwengu. Alishindwa la kusema ise. Mustafa Badru, ipo mtoto wangu akazaliwa, utafaa kukaa mbali maili 20,000 katika uhai wake wote na usimtambue kama binti yako. Atatumia jina langu na jina lake la ukoo basi, ila hautahusika naye kabisa yani. Salma alikasirika na kumwacha hapo. Azaja katabasamu, na mwanamke huyu alikuwa kijana nani labda. Hivi karibuni atamfanya Saida kuwa mke wake na bila shaka atapata naye watoto vile anavyoweza yeye, Katika jengo la Dr. Ilati, Mustafa aliwasili na kuteremka ndani ya gari, kisha akawa amezunguka upande wa pili, akafungua mlango wa gari na kumvuta huyo mwanamke aliyekuwa yuko ndani ya gari, akamsukuma chini moja kwa moja baada ya kumtoa ndani ya gari. Mustafa Badru, unasubutu kuninyanyasa? Dr. Ilati alikaza sauti yake akijaribu kuweza kujiweka sawa. Mustafa alimshushia kibao kimoja ili aishutue akili yake. Mustafa, mimi ni mke wako. Dr. Ilati alifoka na kujiweka sawa tena. Alikuwa akiongea kwa sauti sana akiwa na maana yake, lakini hakuna kilichotokea. Unafahamu vyema sana kwamba ni kitu gani ambacho namaanisha. Ulisubutu vipi kuweza kumfanya Saida aonekanike ni muonevu kwako? Ulisubutu vipi kuweza kumfanya Saida aende sero? Iwapo Saida atalala selo siku ya leo, hakika ndio jihesabia talaka. Mustafa alimtolea macho Dr. Ilati akapiga makelele. Kwa nini hukuwahi kabisa kunipenda Mustafa? Nimekuwa mke wako kila siku na kuhudumia tu vyema kama mume wangu. Wewe umewahi kabisa kunipenda hata kidogo? Kila siku unaninyanyasa tu. Kila siku unanipiga bila hata sababu, kwa sababu yake tu. Mimi ningefanya nini mimi? Dr. Ilati alianza kulia na hapo Mustafa akabaki aelewe. Nini? Kila siku anampiga? Kila siku anamnyanyasa? Ni lini alikuwa amefanya hivyo kwani? Hakika hayo yalikuwa ni mapya kwenye masikio yake. Umekuwa ukituonea sana mimi na mwanangu. Hata kama hukuwa unanipenda Mustafa, sikukulazimisha mimi unioe. Kwa nini sasa unakuwa unanifanyia hivi? Angalau nijali kama mke wako. Bado Hairati dokta alikuwa anazidi kunungunika tu kwa sauti kana kwamba alikuwa anahitaji kusaidiwa na mtu. Mustafa alishtuka na kukumbuka maneno ya Saida. Usije kabisa ukaingia kwenye mtego kwa sababu yangu mimi. Bila shaka nitakuwa sawa. Oh, ina maana kwamba hapa anaweza kuwa mtegoni Mustafa akapata akili haraka sana kumwangalia Dr. Ilati mbele yake. Sauti ya nyayo za viatu na makofi kutoka nyuma yake zilikuwa zimesikika. Alikuwa akipigiwa makofi na watu kadhaa nyuma yake. Naam, watu hao Walivyokuwa wakitembea bila shaka walikuwa ni wanawake. Upo sahihi kabisa Ilati. Ni kweli kabisa mume wako alikuwa akikunyanyasa sana. Mustafa alishtuka na kugeuka nyuma, alibaki akiwa hoi baada ya kuona kundi la wanawake nyuma yake. Dr. Ilati alikuwa akainamisha uso wake tu kwa furaha kisha akainuka, hakuwa ameweka hata sura ya huruma tena. Lakini ghafla sura yake ya huruma ilibadilika na kuwa sura ya mshangao. Haamini alichokiona, bila shaka hiki sicho alichokitarajia. Hata hivyo, aliwaandaa wanawake kutoka katika taasisi ya utetezi wa haki za wanawake na walikuwa wamekuja kumsaidia, na alifanya drama za kumchokoza Mustafa makusudi kabisa ili wanawake hao wamkamate ana kwa ana, ila ajabu imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti kabisa na mawazo yake. Mama, Mustafa aliita bila hata kuelewa, akiwa na sura ya kuchanganyikiwa kabisa. Dr. Ilati pia alibaki hoi akiwa haelewi ilikuwaje kiongozi wa taasisi ya haki za wanawake anageuka kuwa ni Bi Shaima. Aya, tatizo hilo. Bi Shaima alisimama mbele ya nyumba ya Dr. Ilati akiwa ameupa mgongo mlango wa nyumba hiyo, nyuma yake akiwa amefuatana na mke wake mdogo Najma, Bisonia akiwa pembeni yake, Mariamu Muzda pamoja na Bi Azati waliongozana kwa pamoja na wanawake kadhaa kutoka katika taasisi ya kutetea haki za wanawake. Bi Shaima alivaa vazi la kiongozi mkuu wa taasisi hiyo na kisha akawa ameshikilia faili mkononi mwake. Dr. Ilati alikuwa mwisho wa akili zake. Alihisi kana kwamba hakuwa anaona chochote kile, labda alikuwa yuko ndotoni hivi. Ukizingatia kwamba ni jinsi gani Bi Shaima hakuwahi kabisa kumpenda. Da, si mbona kama vile ameakanyaga mwenyewe. Alikuwa amekaribia kufikia mipango yake mikononi, lakini wapi? Sasa huyu Bi Shaima amejuaje kuhusu hili? Mama mkwe, wewe hapa? Alijikuta akiwa anauliza badala ya kuweza kumkaribisha kwa adabu na utii. Inashangaza, mimi ni mamako mkwe, lakini ujio wangu hapa unakushangaza tena. Bi Shaima alipandisha nyusi zake juu na kumsogelea Dr. Khairati, alionekanika kuwa na majeraha kidogo hivi kwenye uso wake. Tips, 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 lo. Mumeo na mke mwenzio ni makatili kweli kweli. Ndo wamekuumiza vibaya hivi. Bi Shaima aliongea na kusikitika. Mustafa akahisi kucheka. Ni kweli kwamba hakuwa ameelewa kinachoendelea, lakini kwa anavyofahamu mama yake mwenye upendo wa dhati kabisa kwa mke wake Saida, bila shaka huyu Hairati kayakanyaga vibaya sana. Oh jamani, madam walivunja na mdomo. Yaani hii ni kazi ya Saida bila shaka hii. Najma alimdhihaki Dr. Ilati akabaki akiwa ameinamisha tu macho yake. Alisema maumivu kwenye moyo wake hadi macho yake akawa anataka kutoa machozi kabisa. Oh, hapana, bila shaka ni Saida. Mama, Saida ni katili aisee, anamvuta nywele zake pia. Najma akaonekanika kushangaa huku akiwa anaziba mdomo wake. Muzda alimsogelea Dr. Ilati na kuanza kuzichambua nguo zake. Inasababisha hata nguo zake pia alikuchania jamani. Yaani mwanamke bila shaka anastahili kabisa kukaa jela kabisa. Aliwezaje kuweza kumnyanyasa mwanamke mwenzie kwa mfumo kama huu? Hastahili kabisa kuwepo uraiani, bila shaka atawaumiza wengi. Muzda alikuwa anaongea huku yeye akiwa anavuta nguo za Dr. Ilati na kuzisambua sambua hivi. Mustafa alihisi kucheka. Kwa kweli vita ya wanawake ni mbaya kuliko hata wanaume. Ana silaha mikononi, lakini maneno yao tu yanachoma kweli kweli kuliko mkuki wa moto ndani ya moyo. Kwa jeraha la mkuki wa moto laweza kupona na kukauka, lakini maneno ya fedheha bila shaka yataishi ndani ya moyo wako mpaka unaingia kabrini. Hapo Dr. Ilati alikuwa na hali gani aisee, kwani hakuna ambaye alikuwa anampenda miongoni mwao wote. Jamani Hairati, niko upande wako. Achana na Mustafa, baki na huyo mwanamke wake Saida. Kisha tupambane nao kike kike tu yani. Bila shaka watatuelewa tu yani. Mariamu alimkumbatia kwa uongo kabisa Dr. Ilati, akatambua kabisa kwamba alikuwa akimfedhesha. Kisha Bi Shaima akamvuta Mariamu na kumuita Bisonia aliyetoka hapo na kalamu, kisha akawa amechukua faili mikononi mwa Bi Shaima akafungua na kutoa nyaraka kadhaa akamwekea mbele yake. Saini haraka sana, tunafaa kuweza kumuokoa tu kutokana na unyanyasaji mkubwa sana. Ustahili kabisa kuteseka mwanamke mwenzangu. Bisonia alimwambia bila hata kusita. Haijalishi hakuwa kimpenda sana Saida, lakini kwa sasa hivi hamchukii na hawezi kabisa kuvumilia mtu ambaye atataka kuweza kuigawanya familia ya Badru. Hivyo mwanamke kama Hairati anatisha na hafai kabisa kwa upande wao kabisa yani. Dr. Ilati alitupa macho yake kwenye nyaraka hizo na kutambua kwamba zilikuwa ni karatasi za lahaula talaka. Aliziba mdomo wake akiwa haamini zilikuwa ni karatasi za talaka.
Mnataka kufanya nini? Sita saini karatasi hizi mimi. Dr. Ilati alikana mara moja. Walikuwa wakimwachanisha na Mustafa. Hapana mpenzi, unafaa kabisa kuachana naye ili tuwe salama. Bila shaka mwanaume huyu atazidi kukunyanyasa tu na kukuharibia maisha yako wewe. Kwa kweli Mustafa hakuweza kabisa kusema kitu zaidi, alikuwa amesogea kwenye bustani na kukaa tu ili aangalie mchezo unavyokwenda unavyozidi kushamili. Mariam Musa pamoja na Najima walimkamata kwa nguvu. Bi Azati alimshikilia tu mkono wake na kusaini karatasi za talaka. Utasaini tu. Hatutaki nyoka kwenye familia yetu. We mwanamke, bila shaka umetuchosha sisi. Bi Azati aliongea kwa hasira sana. Niachie, sitafanya hivyo bila shaka. Sitaweza kabisa kufanya hivyo. Mustafa alihisi kucheka kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wamekazana kumlazimisha saini, lakini bado alikuwa akiwashinda nguvu kwa kazi ndogo kama hiyo. Mustafa Badru, mimi ni mke wako, unaachaje ndugu zako waninyanyase? Bila shaka utalipia kwa ajili ya hata hivyo siwezi kabisa mimi kuachana na wewe bila fidia. Iwapo kama unataka kuniacha basi lazima tugawane nusu kwa nusu mimi na wewe. Khairati alikuwa akipiga kelele. Bishaima aliwaomba wasimamishe zoezi la kumsaidisha talaka Dr. Ilati, kisha akachukua talaka kwenye mikono yao na kuanza kuisoma. Samahani Bi Khairati, kulingana na mkataba wa talaka hii hapa ni hivi. Umeamua kuachana na wewe mwenyewe kwa makubaliano na matakwa yako kuachana na Bwana Mustafa Badru kwa sababu umechoka unyanyasaji wake. Na pia hakuna kitu ambacho unahitaji kama fidia kwa kuwa wewe ni mwanamke asiyekuwa na tamaa. Uliolewa naye baada tu ya kuweza kufanya maamuzi ya kukuokoa akiwa na akili zake timamu, na akakupa ahadi za kuweza kukutunza wewe pamoja na mwanao. Na kwa kuwa hukuwa umechuma naye chochote kile, basi hautahitaji chochote kile kama fidia isipokuwa kile alichokuwa amekiandikisha kwa jina lako tu ukiwa kama mke wake wakati mkiwa mko ndani ya ndoa. Vingine wala hauna shida navyo kabisa, kwani wewe sio mwanamke mwenye tamaa. Dr. Ilati akatoa macho yake nje. Kwa kweli watu hawa hawakuwa na lengo zuri na yeye. Ni lini alikuwa amewaza hayo? Ni kitu gani ambacho Mustafa alikuwa amekiandikisha kwa jina lake zaidi tu ya hii nyumba aliyoandika kwa jina la Adili? Hakukuwa hata na pesa ya kuweza kumwachia kama fidia kuachana naye. Hapana, siwezi kabisa kukubali. Sitakubaliana na hili. Mimi hakuna talaka ya namna hii. Talaka usainiwa mahakamani. Dr. Ilati alilalamika sana. Ni vyema unafahamu hilo. Walimkamata vyema na kumsainisha bila kutaka. Hakuishia hapo, walitumia hadi wino kabisa ili kuweza kupata alama za vidole kama uthibitisho iwapo kama atawakana siku moja. Mustafa, haujafurahishwa na kuachanishwa na mke wako? Bishaima alimhoji kijana wake bila hata kusubiri. Hakika hiyo ilikuwa ndoto yangu mama. Hata hivyo ndicho ambacho alikuwa anakitafuta. Mustafa alijibu bila hata kujali kwa akiwa anazidisha furaha yake. Ni kweli kwamba walikuwa karibuni kuweza kumalizana na matatizo yao. Mustafa Badru, mimi ni mke wako bado. Hakuna talaka namna hii. Siwezi kabisa kukubali ndugu zako wamenilazimisha mimi, wamenilaghai. Bahati mbaya hata mimi pia ni shahidi wa talaka yetu, na wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuniacha. Kwa nini umeniacha sasa tena ghafla sana kiasi hiki? Mustafa alijifanya mbele ya Dr. Ilati, na wakati huo huo akawa ameingia mwanasheria Lilian. Dr. Ilati alipata tumaini na alikuwa anahisi labda mtetezi wake alikuwa amewasili. Wanawake kadhaa waliokuwa wametokea katika taasisi ya haki za wanawake walikuwa wakishuhudia kila kitu na hakuingilia, kwani walikuwa wamekuja kwa wito wa Dr. Ilati, lakini ghafla mambo yalibadilika baada ya mkuu wao kuwaeleza ubaya wa Dr. Ilati nusu saa baadaye. Hakika mwanamke huyu hakuwa nafaa kabisa, alikuwa anasubutu hata kuweza kutaka kumuoa mume wake tu ambaye mpaka sasa hivi amelazwa hospitali akiwa anasubiri kifo chake. Na alisaidiwa na Mustafa kwa ndoa tu ili asiende jela akichukuliwa kama mtu mwenye ugonjwa wa akili. Hata Mustafa akaachana na mke wake, lakini mwisho wa siku alikuwa akijaribu kuweza kujinyakulia faida tu kwa kumfanya Mustafa aonekanike mbaya dhidi yake. Lo, wapo kwa ajili ya kuweza kupigania haki za wanawake, lakini sio kupigania ujinga kama huo. Na ndio maana walikuwa wamesimama wa Mustafa akimteketeza huyo mwanamke mbaya. Lilian, afadhali umefika mapema. Dr. Ilati aliongea na kumkimbilia Lilian mara moja. Lilian akayatoa macho yake kwa Musda kisha akamkonyeza. Ni kama vile kuna jambo lilikuwa likiendelea kati yao. Musda alivunga kana kwamba vile hakuwa akimfahamu Musda hata kidogo. Kuna nini? Mbona upo kwenye hali mbaya hivi? Lilian alikuwa amepata mashaka dhidi ya Dr. Ilati na kudhihirisha hofu yake kamili. Wamenilazimisha mimi kusaini talaka. Sijafanya kosa lolote lile kwa hakika, lakini tayari eti nimeshaachika mimi. Lilian alimwangalia Mustafa kisha akawa ametoka haraka na kumwelekea. Umesubutu vipi kumwacha wakati nilikuonya kabla? Lilian alimfokea Mustafa aliyekuwa ameinuka bila hata kubishana naye tu na kwenda hadi alipokuwa yuko mama yake.
Alichukua karatasi ya talaka yake ambayo ilijitokeza ghafla na kumpatia mwanasheria Lilian. Aliipokea moja kwa moja. Mwanasheria Lilian akaonesha mshtuko na kumtazama Dr. Ilati. Dr. Ilati, kwa mujibu wa talaka, wewe hapo ndio umemwacha mume wako na bado hajatia saini. Mwanasheria Lilian alimkumbusha Dr. Ilati alikuwa anahisi kupoteza matumaini. Alifanya nini sasa? Ina maana kwamba amepoteza sasa, yaani amepoteza vita ambavyo alikuwa amepigania muda mrefu kizembe sana namna hiyo. Aliyabana machozi yake asimponyoke, lakini ilishindikana. Mbazada alipigwa na maneno ambayo alikuwa ametoka kinywani kwa Bishaima akiongea na simu. Sawa Muksini, mpeleke Saida nyumbani moja kwa moja na sisi tupo njiani tunakuja. Kwa hapo kwa kweli Dr. Ilati alikuwa anahisi kama vile amechungulia kaburi lake. Iwapo kama Mustafa kamwacha yeye na Saida kawa huru, hiyo inamaanisha kwamba wanaweza kufuta talaka yao mara moja na hata wakarudiana tena. Hapana, hapana. Alikana jambo hilo ambalo hakutamani kabisa kwamba likijitokeza. Aliwaangalia wanawake ambao walikuwa hapo katika taasisi ya kupambania haki za wanawake walivyokuwa wakiondoka kwa kumdharau kabisa, yani akabaki hana msaada. Lilian pia kaondoka akamwambia kwamba watazungumza. Ina maana Lilian alimuona hana maana tena kwa sababu hakuwa na pesa wala mwelekeo. Hata hivyo Lilian alikuwa sambamba naye tu kwa sababu aliamini atakuwa Bi Mustafa. Mbona kila kitu kimeenda vibaya kwake labda? Usijali, mume wako wa kweli alikupenda kwa dhati, ukachezea penzi lake. Kwa bahati nzuri bado yupo hai, unaweza kabisa kumhudumia hospitali ukijaribu kuweza kutubia madhambi yako na akabaki akipona mkarudi na kuwa pamoja tena kama awali. Najima alimsukuma kichwa chake kwa maneno hayo ambayo yaliburuta moyo wa Dr. Ilati moja kwa moja. Watu wengine walimuonesha macho ya dharau kisha wakawa wamepotea mbele yake. Dr. Ilati miguu haikumpa nguvu tena. Alishindwa hata kuweza kusimama na kubaki kama amejilalia tu bila matumaini. Mtu pekee aliyekuwa amebaki hapo alikuwa ni Mustafa. Mustafa, ukweli nakupenda. Haijalishi kama nimefanya makosa kwako, lakini bado nakupenda na kila ninachofanya mimi ni kwa ajili ya upendo wangu kwako. Nakupenda Mustafa. Dr. Ilati alikiri kwa huzuni na kwa ukweli uliokuwepo moyoni mwake. Hapo ndipo Mustafa aliponyanyuka kutoka alipokuwa ameketi na kumsogelea kisha akawa ameinama tu mbele yake. Inasikitisha sana. Najiona mpumbavu, msemo wa mke wangu Saida. Nilishindwa kabisa kutambua kati ya asili na halisi. Sasa naelewa maana yake. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa ni halisi na sio asili. Laiti kama ungelikuwa ni asili ya upole na unyenyekevu, kamwe usingebadilika. Lakini ulitumia uhalisia wako wewe kwa ubaya kuweza kuonyesha mapenzi ya urafiki tu. Kumbe na jambo lako. Sidhani kabisa kama mapenzi tu ndio ilikuwa lengo lako Hailati. Kitu pekee ulichokuwa unakihitaji kutoka kwangu ilikuwa ni kunipenda tu. Dr. Ilati alilia kwa huruma sana, aliamini kwamba alikuwa amefanya makosa makubwa sana. Hivi kwa nini alikuwa ameenda kupigana na Saida asubuhi ya siku hiyo? Mustafa, naamini kwamba hutafuata unachotaka ndugu zako, sio? Dr. Ilati alikuwa ameweka macho ya huruma sana mbele ya Mustafa, akitamani Mustafa abadilishe mawazo yake. Mustafa akamwangalia kisha akamjibu bila hata kujali. Hapana, lazima nisikilize familia yangu. Hata hivyo sikuwahi kabisa kukupenda. Nilikuwa wewe kwa sababu ya kusaidia, lakini umefanya nini labda? Umenigeuka ghafla sana na kisha kutafuta vita ya nguvu na familia yangu. Mustafa alimkazia macho Hailati aliyekuwa ameogopa ghafla. Mustafa, naomba unisamehe. Sikutaka vita nao, nilitaka uwe upande wangu. Dr. Ilati alikuwa bado kapiga magoti akimbembeleza Mustafa. Oh, yawezekana, lakini nadhani kwa sasa hivi sina maana, kwani sipo upande wako. Nilionekanika kutokuwa upande wako tu kwa kuwa nilikuwa naenda kulala kwa mke wangu. Mwanamke ambaye unatambua kabisa kwamba yeye ndo safari ya mapenzi katika uhai wangu mimi. Hapo Dr. Ilati alihisi kufa ise. Mustafa, nilikupenda kabla yake yeye. Nilikupenda kabla hata hujamuoa Mama Shaima. Nilikupenda kabla hata sijaolewa na kumpata Adil. Nawezaje kuweza kukubali tu kushindwa upo kwenye upendo wako? Dr. Ilati alifungua moja kwa moja, Mustafa akabaki amemshangaa sana. Ina maana ni kweli Saida alikuwa yuko sawa? Hukuwahi kabisa nichukulia kama rafiki yako, bali ulikuwa unahitaji kuwa mwanamke wangu. Mustafa aliinuka alipokuwa amechuchumaa na kusimama kisha akawa anaendelea. Ukweli ni kwamba siwezi kuwa na mwanamke muongo na mnafiki hata kwa sekunde moja. Hailati, wewe umefanya mambo mengi sana kwa ajili ya kuwa na mimi. Hata siwezi kufikiria kutamka ni jinsi gani ambavyo uliamua kuweza kujifanya kichaa. Leo Dr. Ilati akapigwa na vumbi la butwa. Ina maana Mustafa alifahamu kwamba alikuwa anajifanya. Mustafa, hapana. Najua wewe Unaniamini si ndio? Aliinuka pia na kujaribu kuweza kushika mkono wa Mustafa ili tupate umakini wake, lakini Mustafa alimsukumia mbali. Usisubutu kuweza kunisogelea kwa machozi ya kinafiki wa mwanamke. Macho makubwa ya Mustafa yaligeuka madogo ghafla na kujifinya kwenye ngozi yake kana kwamba ilikuwa yanajificha humo. Hakuna ambacho sikuwa nakifahamu hapo wewe Dr. Ilati. Nilifahamu kila kitu dhidi yako wewe. Nilijua jambo hilo mapema sana. Niliamua kunyamaza nikiamini kabisa kwamba unafanya hayo kwa ajili ya mtoto wako. Lakini bado ulitamani kuweza kumuua Hizani. Sidhani kama hicho nafaa kabisa kwa binadamu wewe. Mustafa aliwaka kwa chuki dhidi yake. Dr. Ilati aliogopa zaidi. Mustafa, hapana, haikuwa akili yangu. Na hapa Mustafa nakupenda sana, yote ni kwa ajili yako wewe. Dr. Ilati alisimama mbele na kujaribu kuweza kumbembeleza na kumshika mabega yake. Mustafa hakuacha kabisa kumfukuza na kumsukuma mbali kabisa kwa mara nyingine. Isingekuwa tatizo hapo kama ungenipenda tu Hailati. Huenda ningekuoa hata mke wa pili. Lakini mwisho wa siku nafaa kukuona zaidi ya takataka, lundo la takataka. Kwa hiyo usubutu kabisa kuchangia kifo cha Mama Shaima. Dr. Ilati aliganda kama sanamu badala ya kulia. Maneno hayo kutoka kwa Mustafa yalimshtua sana. Ilikuwa ni kana kwamba akiwa yuko ndani ya karakana la moto wa kuunguzwa. Ina maana Mustafa anafahamu jambo hilo pia. Kwani kuna mtu alikuwa anafahamu juu ya hilo zaidi yake yeye na Bwasha? Bila shaka hapana. Subiri. Bwasha ni mtu wa Aziraji. Huenda alimwambia Aziraji. Ila ndo Aziraji amwambie Mustafa. Bila shaka jambo hilo haliwezekani kabisa. Mustafa, hapana. Inaonekana umenichanganya na mtu mwingine. Dr. Ilati licha ya kuwa wazi kwa kila jambo bado alizidi kumkana Mustafa. Ni jinsi gani mwanamke huyu alikuwa amekosa haya, alikuwa bado alikana makosa yake mwenyewe. Yawezekana upo sahihi. Nilikufananisha na mtu ambaye sikufaa kukufananisha naye. Mustafa alijibu na kutaka kuondoka. Mustafa, nani kakwambia haya yote lakini? Dr. Ilati bila kujizuia aliuliza moja kwa moja. Ndani ya moyo wake Mustafa alikuwa ametabasamu tu kwa swali hilo ambalo alikuwa akilingoja kwa muda mrefu sana. Na kwa akili ya Hailati alivyokuwa amepaniki, bila shaka angempa ukweli kamili. Nasikitika kukuambia ya kwamba watu wa Badru ni wamoja. Hata kama tukigombana nje, kwa ndani ni watu ambao tutazidi tu kushikamana na kufanya vitu pamoja. Kuna muda lazima tuaminishe adui kwamba sisi tunamsaidia afikie lengo lake, kisha tumsambaratishe mara moja. Kwa kweli Dr. Ilati alitafakari maneno hayo na kumuelewa moja kwa moja Mustafa. Alimaanisha kwamba wao wanaweza kugombana upande mmoja, lakini upande wa pili wanashirikiana. Hiyo inamaanisha kwamba mtu kutoka kwa familia Badru anayemsaidia ndo kamuuza yeye. Hapana, haiwezekani. Hakutaka hata kukubali kwamba Aziraji Badru alikuwa anamzunguka. Huwezi kusema ni Dr. Ilati alipigwa na baridi usoni. Ni sahihi kabisa unachowaza. Mimi na Aziraji sio maadui kama unavyokuwa unadhani wewe. Mustafa alifungua mlango wa gari na kuondoka, ila moyoni hakumaanisha kabisa. Hapana Mustafa, huo sio ukweli. Aziraji hawezi kuwa mzuri kwako, kwani kila kitu kilienda kwa amri yake yeye. Dr. Ilati bila shaka alikuwa amechanganyikiwa na kutaka kuweka kila kitu wazi. Hata hivyo Aziraji kamuuza, naye alikuwa ni mjinga kiasi gani eti? Alimwamini sana huyo mtu. Kaa kimya. Mustafa alionekanika kukasirika na kugeuka akampiga kofi bila kusubiri Dr. Ilati, akaficha uso wake tu akiwa anaongea. Hapana Mustafa, nasema ukweli. Aziraji sio tu mzuri kwako. Hata kifo cha Mama Shaima alihusika yeye. Ana kambi kubwa ya magaidi ambayo anaitumia kuweza kukuangamiza wewe. Hata Mama Shaima pia alikuwa malengo kwako, na mwisho aliishia kufa baada ya kwenda kinyume naye. Sidhani kabisa kama eti unafaa kuweza kumwamini. Hata hivyo, aliniaminisha kwamba hakupendi na anakuaibisha tu eti kwamba anakusaidia, hilo haliwezekani kabisa. Sasa au baadaye Aziraji anaweza kuweza kuidhibiti familia nzima Badru na kuiweka chini yake. Mustafa alipigwa na butwaa, akamtegea sikio vizuri Dr. Ilati. Hivi karibuni atafanya nyie wote muweze kumsujudia. Kweli ndugu yenu, lakini ana mambo mengi sana huyo mtu, msimwamini kabisa. Amepiga hatua kubwa sana kukufikia wewe. Mustafa alionyesha sura ya kuchanganyikiwa tena, kana kwamba hakuwa akijua. Aligeuka na kumtegea sikio vyema Dr. Ilati ambaye alikuwa akijieleza kwa kila kitu juu ya Aziraji. Taarifa zote hazikuweza kabisa kumshtua Mustafa, lakini taarifa juu ya mke wake wa kwanza ndo taarifa pekee ambayo ilikuwa ni mpya na ngeni kwake. Alihisi kuchoka. Alikumbuka ni vipi alikuwa amekutana na mwanamke huyo. Alikuwa ni mwanamke mpole na asiyekuwa na hatia, alimwamini na kumpenda kwa wakati mmoja. Lakini kumbe alikuwa na sifa chafu kama hiyo na hakuwa akiitwa Saida pia. Alimkaba Dr. Ilati koo lake bila hata kufikiria.
Huo ni uongo. Mustafa aliunguruma huku Dr. Ilati akizani labda Mustafa alikuwa amechanganyikiwa juu ya Azraji. Huo ni ukweli Mustafa. Yeye ndo kila kitu na yeye ndo aliyekuwa ametaka nimuue Hizani ili tu nisisumbuliwe na mtu nikiwa niko na wewe. Huku yeye atampata Saida kiurahisi sana. Hata ile video ya kipindi kile yeye ndo ambaye alikuwa ametengeneza. Mustafa Azraji amefanya mengi sana kutuunganisha na wewe. Dr. Ilati alikiri kila kitu mbele yake, akiwa hana matumaini ya kuweza kumpata Mustafa tena. Kwa nini amwachie Azraji aliyemsaliti? Mustafa hakuweza kabisa kusubiri kuondoka hapo kimya. Dr. Ilati hakuweza kabisa kumzuia kuondoka pia. Alimwacha aende tu, lakini ukweli inauma sana. Azraji pekee ndo ambaye alikuwa tumaini lake hapo awali kuweza kumfikia Mustafa, lakini mwisho wa siku hata yeye hakuwa mtu mwema. Aliweza kumuumbua tu kwa Mustafa. Dr. Ilati alilia kwa sauti. Kwa bahati nzuri mtoto pamoja na mfanyakazi wake hawakuwepo. Bila shaka alikuwa akienda kuumbuka mbele ya mtoto wake. Katika jumba la Badru, Mustafa aliwasili akiwa amechanganyikiwa kabisa kwa taarifa alizokuwa amepewa juu ya Mama Shaima. Hivi ni kweli alichosikia au alikuwa amesikia vibaya? Hakuweza kabisa kuchelewa kumpigia simu Dr. Neema ambaye alijibu mara moja simu ile na kutaji nyumbani mara moja. Mustafa alikuwa akate simu, lakini Dr. Neema alimsimamisha. Bosi, nafaa kufahamu iwapo ni nyumbani wapi? Maana una sehemu tatu za kuishi. Mustafa alihisi kupagawa. Ina maana kwamba makazi ya familia Badru hajui yalipo au? Baada ya Mustafa kufoka, Dr. Neema alijibu mara moja kuwa atafika. Mustafa alikata simu na kuteremka kwenye gari, akakutana na maumbile ya watoto wake wasiokuwa na hatia. Baba, walimuita na kumrukia. Baba mdogo Muksini kamleta mama. Kimo hakuchelewa kuongea. Mama ameumia baba. Inabidi umpe funzo yule mwanamke mchawi. Shaima hakuacha kumkumbusha Mustafa juu ya ushetani wa Dr. Ilati kumshambulia mama yake na kusababisha achukuliwe na polisi, kisha arejee akiwa ameumia. Mustafa alimwangalia binti yake Shaima kwa maumivu makubwa sana. Ni kweli alikuwa binti yake ambaye alikuwa amempata kutoka mwanamke asiyefaa. Alimzaa mwanamke alikuwa amejitambulisha kwake kwa mapenzi na taswira ya uongo kabisa. Yaani aliingizwa na Azraji, alipata maumivu zaidi kila alipokuwa anakumbuka hilo. Alikuwa amempenda kwa mara ya kwanza bila hata kusikia. Hakuwa akielewa wala hata kuambilika, lakini ilimuumiza zaidi kila alipokuwa anakumbuka maneno ya Dr. Ilati. Alikuwa ni kahaba kwenye makasino. Aliokotwa huko na Bwasha. Lo, Dr. Ilati alifikiria hata kumtamkia maneno. Hakuwa akikupenda hapo mwanzo, wala hakuwa akiitwa Saida. Alikuwa anaitwa Raina. Alikufa baada ya kwenda kinyume na Azraji. Usimwamini Azraji. Kosa alilofanya Mama Shaima ni kukupenda wewe. Mustafa alihisi kurukwa na akili zake. Mbona kama hawezi kabisa kuamini, alikuwa anahisi kumpata Azraji mapema sana. Hawezi kabisa kumsubiri Dr. Neema. Baba, unaenda wapi? Shaima na Kimu waliogopa, ina maana kwamba baba yao alikuwa amechanganyikiwa. Na nini mpaka eti aondoke bila hata kumuona mama yao? Mustafa hakuweza kabisa kujibu swali la watoto. Aliondoka zake hapo. Baba, mama nakusubiri. Walimuita lakini waliishia tu kuona gari kwa linaishia zake getini. Ameondoka tayari, mnafaa kwenda ndani. Najima aliwashika mikono watoto wale wawili ambao walikuwa wamepata huzuni sana. Alichumaa kando yao baada ya kuona hali zao. Mnakosea sana, hamfai kabisa kwa hivi. Najima alijaribu kuweza kuwabembeleza. Mnafaa kuweza kufurahi kwani hivi sasa mama amekuwa na baba, wataishi pamoja na nyie hapa milele. Sio kwa Auntie Airati tena. Najima aliongea kuweza kuwakumbusha. Kweli auntie? Shaima alihisi kufurahi sana. Ndio, huo ni ukweli. Au unasemaje Kim? Kim aliinua kichwa chake na kujibu na kuamini. Kisha uso wake ukawa umesinyaa baada ya kukumbuka hudihudi wake ambaye bila shaka angerejea neno hilo mara moja iwapo kama angelikuwa yupo kando yao. Twendeni kwa mama sasa hivi. Baba atakuja mapema sana au baadaye. Najima aliingia nao ndani akawa amekutana na Salma ambaye alikuwa anazunguka huku na kule. Wewe naye vipi? Salma hakuweza kabisa kujibu isipokuwa tu alikuwa amekaa kimya akionekana kuchanganyikiwa. Hapana, najua siku bado. Najima alitoa macho nje. Salma alimtizama Najima na kuweka sura ya huruma. Ni kweli siku zilikuwa bado, lakini alikuwa anagombana na Azraji wakati huo yeye hakuwepo. Azraji hakujali kabisa juu ya ujauzito wake mkubwa, hata alimsukuma ukutani, bila shaka hayupo salama kabisa. Najima alikuwa amepata hofu na kupaza sauti mara moja, mama! Watu waliokuwa na Saida mapema sana walikuwa wamekimbilia upande wa Najima ambapo sauti ilikuwa imetokea. Najima alishtuka zaidi na kuomba watoto waondoke hapo, kwani sio tu alikuwa anahisi tofauti kwa Salma bali pia alikuwa na damu zikimtoka. Salma, kuna nini? Nina mchimi ukuta jamani. Najima alikuwa amepata hofu, alijiuliza ni kipi ambacho kimemkuta mwanamke huyo na kwa nini hawezi kabisa kuongea. Bishaima aliongozana na wanawake wengine ambao walikuwa wako ndani ya nyumba ile, kisha wakamwacha Saida akiwa amelala chumbani kwake, kwani alikutana na hali isiyoeleweka huko Selo hadi akawa yuko mgonjwa ghafla. Salma, kila mtu alishtuka. Ni kweli kwamba alikuwa karibu kujifungua, lakini hakuwa imefika siku maalum. Ilibidi waingie naye kwenye gari na kuondoka wote kwa pamoja. Da, wanafamilia bado walionekana kuwa na upendo hali ya juu sana kwa Salma, na sio kwake tu. Huenda watu wanaweza kuwa wanawasema vibaya huko nje, lakini ukweli ni kwamba hawa watu ni watu wema sana. Salma alikuwa anahisi hatia juu yao. Wanamthamini sana Azlaji, lakini Azlaji nyoka asiyekuwa na stahili kabisa kukaa katikati ya kundi hilo la watu wazuri. Binadamu asiyeona thamani ya mtoto wake mwenyewe anastahili kweli kuweza kuishi katika hii dunia? Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanakatiza kwenye akili tu ya Salma akiwa na uchungu mkali sana. Hakuweza kutoa sauti katika mdomo wake hata kidogo, na hali hiyo iliwashangaza watu wote. Kama mwanamke alikuwa anafaa awe anapiga kelele nyingi sana kwa nguvu kwa sababu ya uchungu, lakini alionekana kukaa kimya tu akiwa anaumia kimya kimya bila hata kutamka neno lolote ile wala hata kutoa sauti yoyote ile. Inasikitisha sana. Mpaka hapo msikilizaji, tuweke nukta katika sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa tatu, simulizi Ndoa ya Kupangiwa. Endelea kubaki na mimi, nitakuwa na sehemu ya 4 na kuendelea katika msimu wa tatu. Mambo ni mengi bado, muda unakuwa mchache, lakini tutafika mwisho tu mdogo mdogo. Mimi director wenu Sumaya Mwendo ndo mtunzi wa simulizi ndani ya SMX App, inapatikana mpaka mwisho kabisa bila kusubiri huko. YouTube channel Simulizi Mix. Endelea kuwa pamoja na mimi, nitakujuza yote yaliyojiri katika simulizi. Tunaendelea katika sehemu ya 4.